Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna kivideo chake kimoja hapa ambacho kimeweza kupostiwa hapa. Watu wamekipenda kweli kweli. Wamekuja na kuanza kukizungumzia, ambako huyu akaja akasema kwamba by the way, hii video Hamisa kaiposti kwenye Snapchat yake. So wale wataalamu wa mambo wamekuja na kuichukua na kuiposti kwenye Instagram zao. Huyu akaja akasema maringo sasa, mbona watakoma familia ya kina Diamond Platnumz baada ya mtoto kupata uambasada? Alafu akaweka emoji za kucheka. So eti huyu hapa anasema Hamisa anaringa kwa sababu mtoto wake amepata ubalozi wa Juventus Academy Tanzania. Akasema kwamba kwani familia ya Diamond Platnumz inahusikaje hapo? Yakaja akasema hata mimi nashangaa, kwa sababu kwamba huyu atakuwa na wivu tu. Kwa sababu kwamba mwanao akikataliwa, piga moyo konde, kaza buti, huwezi kulea kwamba huwezi kulea mayai visa. Yakasema kwamba umeongea kipenzi, umesahau, sali sana na mkabidhi Mwenyezi Mungu, alafu utaona majibu. Kwa akaja akasema kwamba akatafute baba yake bwana, acheni kujipa moyo. Sasa kwamba sasa kama sio wake asimkatae jamani. Nadhani hawa ni team WCB hawa. Kwa sababu kwamba Mungu ambariki mtoto huyu kwa kila hatua. Yakasema kwamba we naye hizo baraka huna mtoto waku, anasemaje huyu? Anasema huna mtoto wa kuziombea. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba wivu mpaka kwa mtoto jamani. Huyu akasema kwamba wa kwako pia abarikiwe. Akasema pia kwamba unaumwa wapi? Nikimuombea baraka mtoto Dylan. Baraka sio unga itaishia. Baraka sio unga itaisha. Ni maombi, sitochoka kumwombea mtoto huyo. Kama unaweza panda kazibe. Huyu akaja akasema kwamba tuendelee kumwombea mtoto wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia katika kila hatua anayopitia maishani mwake. Yakasema kwamba makasiriko hadi kwenye maombi ya mtoto jamani. Kwa sababu kwamba mama mwanao akikataliwa usife moyo, pambana hadi familia ya mkataaji ione wivu. Yakasema kwamba haswa. Yakasema pia kwamba atafute baba yake, kwa sababu kwamba hawezi kukataliwa tu bila sababu za msingi. Sababu zipo, ndio maana umeona mtoto amekataliwa. So hapa watu wana comment na kujibishana. Comment na kujibishana. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa kina Diamond Platnumz watakoma nini cha ajabu? Anasema kwamba kila mtu ana maisha yake, kwa sababu kwamba umeona alipotea anataka kurudi mjini. Kwa sababu kwamba isee nyumba ni kali kinyama, sema hiyo range nyekundu ndio imeboa kidogo. Yakaja akasema timu mpangisho. Yakasema pia kwamba njooni mnunue pochi. Kwa sababu kwamba hii ndo comment na kwamba hii ndo comment nimeipenda. Kwa sababu kwamba ukuje sasa mami. Kwa sababu kwamba bado hawajasema, hakikisha mpaka waseme dada. Yakaja akasema waseme kwa lipi? Manake hawa ni WCB wanawajibu hawa timu Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba sijui kwa nini ila huyu sister anaitwa Hamisa Mobetto, jamani nampenda sana. Tena sana tu. Huyu akaja akasema kwamba mwache aringe mwenyewe. Huyu akasema pia kwamba maisha bado yanasonga. Kwa sababu kwamba dada Mungu atakuinua kuliko ulipo kwa sasa. Yakaja akasema pia kwamba kakukosea nini tena? Okay. Yakasema pia kwamba siku ya birthday yake nasikia ndio amepanga kutuonesha mjengo wake wa kifahari. Kwa sababu kwamba Mungu aendelee kukuinua katika viwango vya juu mno, anasema wewe pamoja na familia yako. Kwa sababu kwamba sasa wakome nini jamani, familia ya Diamond Platnumz wakati kila mmoja na maisha yake. Kwa sababu kwamba daktari wake na Walurudiva waliweka shepu nzuri. Kwa sababu kwamba mwache aringe, wewe Zuu mnafiki kweli. Yakasema pia kwamba mpira soka haijifunzwi.
ni kipaji. Hao mabarozi wanataka kupromoti their company tu, ila Watanzania tayari mnamuona Ronaldo. Punguzeni maneno, wasije kuwasimanga siku contract itakapoisha. Nyinyi mashabiki ndio mnasababisha Hamisa aonekane na kutusiwa. So huyu hapa anasema mpira ni kipaji na sio kwamba mtu kuwa barozi ndo tayari kashakuwa Ronaldo au ndo kashakuwa na kiwango kuliko watoto wengine. Hapana, mpira ni kipaji na Dylan kuwa ambassador manake ni kibiashara zaidi. Klabu inataka klabu yao ijulikane kwa sababu Dylan ni mtoto wa star, kwa hivyo na yeye pia anafuatiliwa na wengi. Kwa sababu kwamba huyu Charlie sio mtoto wa Diamond, yaani hakuna wanachofanana na Diamond hata kidogo. Kwa hiyo upigwe kisa nini sasa isee? Yeye akaja akasema kwamba mwacheni aringe, kwa sababu kwamba peace Aziz Ki, kwa sababu kwamba Diamond ndio analea mtoto, kwamba Diamond ndo analea mtoto mpaka sasa. Sema Diamond anasema mtoto sio wa kwake, anamlea kama anavolea watoto yatima. Kwa sababu kwamba uzuri tangu mwanzo Hamisa ana pesa zake, kwa hivyo mtoto kupata uambasada kwa mtu celebrity hiko ni kitu cha kawaida sana. Ingekuwa wewe na mimi hapo ingekuwa ni ajabu. Kwa sababu kwamba mtoto kama si wako hata akuwe kile atakachokuwa haikuumi na haishtui. Acheni hata kwamba haikuumi na haishtui hata chembe. Diamond Platnumz hana time na Dylan. Hata wai kuwa na time hiyo. Wewe sifia tu Dylan King Kiba bila kuhusisha Diamond. Na bwana, so huyu hapa anasema mtoto kama sio wako hata kama awe nani haikushtui na wala haikuumi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.